Mungu. Rais Dr. John Magufuli amehudhuria ibada ya kumbukumbu ya miaka 32 ya kifo cha aliyekuwa waziri mkuu wa Tanzania Edward Moringe Sokoine aliyefariki dunia kwa ajali ya gari mwaka 1984. Ibada hiyo pia imehudhuriwa na viongozi mbalimbali akiwemo rais mstaafu wa awamu ya tatu Mzee Benjamin Mkapa.
Viongozi hao kwa nyakati tofauti walimwelezea hayati Edward Moringe Sokoine kama kioo cha haki nchini, huku askofu mkuu wa Jimbo Kuu Katoliki Dar es Salaam akimwagia pongezi Rais Dr. John Magufuli kwa kazi makini.
Lakini misingi hiyo hiyo ndiyo iliyotuwezesha kumpata kiongozi wetu wa sasa. Najua watu wana mtazamo mbalimbali, lakini hakuna shaka kabisa kwamba ni mtu ambaye anajitolea nafsi yake, anataka kuonyesha maana ya huduma kwa wananchi ni nini, anataka kuonyesha ukweli ni nini, anataka kuonyesha uadilifu ni kitu gani, anataka kuonyesha nidhamu ni kitu gani. Hiyo yote ndiyo misingi ya umoja na maendeleo. Hayati Sokoine alikuwa kielelezo bora sana cha sifa hizo na fadhila hizo.
Mimi namkumbuka Mzee Sokoine kama kiongozi shupavu aliyowapenda Watanzania, aliyependa kuwatumikia Watanzania kwa moyo wote, aliyekuwa mchapakazi, aliyechukia rushwa, aliyechukia ufisadi, aliyechukia maonevu kwa watu wa chini. Namuona ni kielelezo cha pekee katika taifa letu la Tanzania. Miaka 32 wakati mzee wetu Edward Moringe Sokoine ameitwa na kutangulia mbele ya haki, wakati huo mimi nilikuwa JKT Mpwapwa. Ninaikumbuka siku hiyo, ilikuwa ya majonzi makubwa.
Ningelipenda kumwambia rais wetu, niliyosikia minong'ono kati ya watu walisema hivi, rais wetu wa sasa ni sura ya Edward Moringe Sokoine, pamoja na wale wote wanaofanya kazi pamoja nawe. Endeleeni mbele, rudisheni heshima ya taifa letu na tufike kwenye hatua inayokuwa ya maendeleo makubwa zaidi. Sijui ni vizuri nikisema rais, lakini kwa vile uliyataja maneno hayo hayo hata kule Chato, napenda kusema yale uliyosema kwangu binafsi kwa njia ya simu. Ulisema ningalijua kwamba kuwa rais ndio hivi, wala nisingegombea urais. Na mimi nilikwambia hivi, kama unakumbuka vema, nilisema afadhali mtu mmoja afe kuliko taifa liteketee. Kwa hiyo endelea mbele.